Siku moja tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuongoza operesheni ya kurejesha usalama katika eneo la Ol-Moran, kaunti ya Laikipia, hali ya kawaida inaanza kurejea.
Na kwenye siku ya pili eneo hilo, Matiang'i aliongoza zoezi la kuwasaidia walioathirika kujengewa makao mapya pamoja na kuwapa msaada wa chakula.
Na Ben Kirui anatufungulia taarifa zetu za Nipashe Weekend.
Kana kwamba anachimbua ahadi mpya ya usalama kwa jamii ya sehemu hii, Waziri wa Usalama Fred Matiang'i aliongoza zoezi la kujengea waathiriwa nyumba mpya, Matiang'i akisema kuwa serikali itasaidia kujenga nyumba 29 za kudumu.
As the president instructed, we work with the county government to reconstruct the houses. The governor has been very gracious. He has brought in material. He's brought in the technicians. We are also bringing in material from national government. We are going to assist those families to rebuild so that they can go back to their normal life fast enough.
We started off distributing building materials to the 29 families whose houses were torched, and we are physically going there to continue with that work and to assist them as they rebuild.
Na kwa juza huyu aliyekwepa risasi za adui, sasa maisha yake yanategemea tu msaada wa serikali. Na huku shule zaidi ya 10 zikifungwa katika eneo pana la Ol-Moran, Waziri Matiang'i ametoa amri ya kufunguliwa kwa shule hizo ifikapo Jumatatu.
I have just assured the KNUT officials when we spoke this morning from Laikipia that we will protect the teachers, and the teachers who are working here can be assured that we will patrol the areas around the schools. And when the school time ends in the afternoon at 4:30, our teams jointly with the KPR will walk along the ways. In any case, none of these kids come from very far away.
Viongozi eneo hilo waliungana na Waziri Matiang'i kwenye zoezi la kusaidia kusambaza chakula na vifaa vya ujenzi kwa familia zilizoathirika.
Kila baada ya miaka 4 vita inarudi. Wamama na watoto ni kilio. Tutahamishwa ndani ya taifa letu la Kenya mpaka lini? Kama katiba yetu haiwezi ikahukumu na iweke ndani the perpetrators of these clashes, Mungu uko na uwezo.
Siku ya leo sisi wote tumepona, na siku ya leo ni siku ya marejeano na msamaha, na siku ya kusema Mungu ameturudia.
Wenyeji sasa wakianza ukurasa mpya wa maisha baada ya mashambulizi, kwa matumaini kuwa serikali imesikia kilio chao na itadumisha usalama daima. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.